Walianza kujikusanya nje ya afisi zao kwenye barabara ya Mfangano wakiwa na nia moja: kufika kwenye bustani ya Uhuru kulikokuwa kukiandaliwa maadhimisho ya siku ya Labor Day.
We roll?
Nayo safari ikang'oa nanga, wakapitia barabara ya Moi hadi ile ya University Way, wakionyesha kutotishika na yeyote, wengi wakiwa na matumaini ya kujiunga na waliokuwa kwenye bustani ya Uhuru, nia yao ikiwa haijulikani bayana. Wasichofahamu ni kuwa mbele yao walikuwa wakisubiriwa na maafisa wa polisi wa GSU, na walipowafikia majibizano yakaanza.
Bali ndugu zetu Wakenya wenzetu,
We are fine. But
we are very peaceful.
no.
We are very
Afande, we are celebrating an international day.
peaceful.
Just
No, no, no.
Polisi hawakuwa wa kuambilika wala kusemezeka wala kushawishika.
And you go and sort your matters, but don't do that. No, please. Let us go back.
Tutapita huko.
No, no, no. You are not going. No, you are not, please.
Polisi wakishikilia kuwa wafuate agizo la mahakama.
This is good.
Yeah, he's on.
Can you go and consult your members?
We can, No, we consult them at this point.
You do whatever you want to do somewhere else. No, you are not convening here.
No, we are not going to have a meeting.
But we have to talk to them.
Only to tell them that
Walipobaini kuwa polisi hawakuwa tayari kubadili msimamo wao, wakaanza kurudi kinyumenyume na hatimaye kuanza msafara wa kurejea kwenye afisi zao kuandaa mkutano mbadala wa Labor Day, mkutano uliosheheni hotuba ya kuukashifu muungano wa COTU.
We have never seen COTU stage any meaningful fight on behalf of workers in this country. It is only these unions which are here.
Umejioneeni nyinyi wenyewe ya kwamba mwelekeo ni wapi? Ni PUSETU, si COTU.
Muungano wa PUSETU umeonekana kuungwa mkono na serikali tangu muungano huu kubuniwa tarehe 8 mwezi uliopita. Waziri wa leba Kazungu Kambi mwenyewe amekuwa akiupigia debe uandae maadhimisho ya leba, lakini hii leo muungano huu uliachwa mataani. Hamna afisa mkuu wa serikali aliyehudhuria mkutano wao.
We are asking International Labour Organization to immediately revoke recognition of COTU and speedily recognize KUPPET.
Wanapusetu oye!
Kilele cha mgogoro kati ya COTU na PUSETU kimebainika hii leo wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya leba, wakati miungano hii miwili iliamua kuandaa mikutano katika maeneo mawili tofauti, mikutano iliyosheheni kushambuliana hadharani. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.